Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona mmelala sana au baridi ya Njombe? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Hapo sasa msiniangushe, mnajua niko nyumbani hapa. Asante ndugu zangu, ninayo furaha sana kukutana nanyi leo hapa Njombe, tukiendeleza utaratibu wetu wa ofisi ya msemaji mkuu wa serikali kutoa taarifa ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na serikali kwa Watanzania. Tunafanya hivi kwa lengo la kuhakikisha Watanzania wanajua serikali yao inafanya nini na yale mambo muhimu ambayo yanajitokeza basi wanapata majawabu kupitia kwenye mikutano yetu hii. Nafurahi kwamba leo niko hapa Njombe. Njombe mimi hapa ni nyumbani. Mimi nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Ilembula kule Wanging'ombe, lakini pia mimi ni mwenyeji wa Makete kule Irungu. Kwa hiyo mimi hapa niko nyumbani, nimefurahi sana na sina hakika sana ndugu zangu waandishi wa habari kama mnajua lugha za hapa. Kinga, Kibena, Kamwene.
Kamwene.
Ah, kumbe mmo Mapembelo awene. Ah, hapo sasa. Basi nashukuru sana ndugu zangu. Kama ambavyo nimesema tupo katika utaratibu wetu wa kawaida wa kuhakikisha tunawapa hizi taarifa juu ya majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na serikali ambayo ni utekelezaji wa dira yetu ya maendeleo kwa masuala yale ya masuala ya maendeleo, mpango wa maendeleo wa taifa, lakini pia tunaangalia utekelezaji wa bajeti zetu na mipango mbalimbali pamoja na maelekezo ambayo viongozi wetu wanayatoa. Mara ya mwisho tumetoa taarifa tukiwa mkoani Iringa na ilikuwa tarehe 31 Novemba. Tumekuwa na kipindi cha mapumziko cha muda mrefu kidogo kwa sababu tulitaka kupisha kile kipindi cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Idara ya habari maelezo tuliandaa utaratibu kwa waheshimiwa mawaziri wote kutoa taarifa juu ya hatua ambazo nchi yetu imezipiga kwa kipindi cha miaka 60. Tunaangalia mafanikio tuliyoyapata, changamoto zilizopatikana kwa wakati huo tulivyo na tulivyokabiliana nazo, lakini pia tunaelekea wapi katika kuhakikisha tunawapelekea Watanzania maendeleo ambayo wanayatarajia kutoka katika serikali yao. Lakini mkutano huu wa mwisho tulikuwa Iringa, ulikuwa mkutano mzuri sana. Nashukuru watu wa Iringa walitupokea vizuri, waandishi wa habari wa Iringa walitupokea vizuri, waliuliza maswali yenye manufaa makubwa kwa wananchi na tuliwapatia majibu. Na leo kama ilivyo utaratibu wangu nitatoa taarifa kwanza, na baada ya hapo ndugu zangu waandishi wa habari wa mkoa wa Njombe mtapata nafasi ya kuuliza maswali, lakini pia tutawapa nafasi na Watanzania kupitia kwenye namba yetu ya 07 3311 1111. Watapiga simu moja kwa moja, watauliza maswali, tutawajibu na yale maoni na mengine tutayachukua kwenye mkutano ujao, tutawapa majibu kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Lakini kabla sijaanza kutoa taarifa yangu, naomba kwa unyenyekevu mkubwa niwasilishe salamu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimu sana wananchi wa Njombe. Anawasalimu sana sana ndugu zangu waandishi wa habari wa Njombe. Anatambua kazi kubwa ambayo wananchi wa Njombe wanaifanya katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atafanya ziara hapa Njombe, atakuja atazungumza na wananchi wa Njombe na mtamsikia moja kwa moja kiongozi wetu ambaye anafanya kazi kubwa kuhakikisha taifa letu linakwenda vizuri na Watanzania wanapata maendeleo yanayotakiwa. Samia Suluhu Hassan oye! Ni salamu yetu tu, sio siasa, ni salamu yetu tu ya Watanzania kuchangamshana tunapokuwa na mambo mazuri tunayoyafanya. Sasa ndugu zangu, kama ilivyo kawaida yangu, naanza na taarifa kutoka kwenye mkoa husika, na lengo langu kubwa hasa napozunguka kwenye mikoa hii mbalimbali tuwe na dakika kadhaa za kueleza serikali imefanya nini kwenye mkoa husika.
Kwa sababu serikali inatoa huduma kwenye mikoa yote Tanzania. Sasa kwenye mkoa huu wa Njombe tunafanya nini? Kwa hivyo wote mnafahamu kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya mambo mengi kwa mafanikio makubwa, lakini kubwa zaidi kuhakikisha inadumisha amani, inaleta mshikamano, umoja wa kitaifa, lakini pia kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo. Kwa hivyo katika mkoa huu wa Njombe pia mkoa huu haukuacha nyuma katika hilo. Serikali imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika mkoa huu kuhakikisha nao unakwenda kwa kasi ile ile ambayo mikoa mingine ya Tanzania pia inakwenda nayo. Kwa mkoa huu nitawapa tathmini ya kipindi cha miezi takriban 9 ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani. Aliingia madarakani tarehe 19 mwezi Machi, na katika kipindi hiki cha miezi 9 serikali katika mkoa huu wa Njombe imeleta shilingi bilioni 375.4 ambazo zimeelekezwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Ndugu zangu, hizi fedha ni nyingi sana. Zimeelekezwa kwenye miradi hapa Njombe kwa sababu wananchi wa Njombe wana haki ya kuhudumiwa na serikali kama ilivyo wananchi wa maeneo mengine ya Tanzania. Sasa Njombe ni mkoa wa kilimo, na kwa kuwa mkoa huu wa Njombe ni wa kilimo, kwa sehemu kubwa shughuli za kilimo zinategemea miundombinu mizuri ya barabara. Kwa sehemu kubwa ya fedha hizi zimeelekezwa katika ujenzi wa barabara kupitia wakala wetu wa barabara Tanzania TANROADS, lakini pia kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA. Na kwenye eneo hili la barabara serikali imeleta hapa Njombe, serikali ya awamu ya 6 imeleta shilingi bilioni 277. Lakini pamoja na kuleta fedha kwa ajili ya barabara, tumeangalia pia sekta zingine za huduma za jamii. Maana yake lazima Watanzania waendelee kuhudumiwa. Kwenye sekta ya afya, serikali imeleta shilingi bilioni 7 na milioni 200. Tumeleta fedha kupitia mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19 kama mnafahamu wote. Tumeleta, serikali hapa imeleta shilingi bilioni 4 na milioni 700. Kuna zile fedha za miamala ya simu. Mnafahamu Mheshimiwa Rais aliamua kwamba fedha hizi Watanzania watachangia kupitia miamala ya simu, lakini tutazisema kwa uwazi kila mahali ili Watanzania wajue kwamba walitoa fedha na zimekwenda kwenye miradi husika. Kupitia fedha hizi hapa Njombe tumeleta shilingi milioni 150 ambazo zimeelekezwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini tumeleta shilingi bilioni 1 na milioni 750 kwa ajili ya vituo vya afya. Tumeleta fedha za dawa kupitia MSD, tumeleta shilingi bilioni 24. Tumeleta fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, vituo vya afya. Manake hizi sasa ziko kwenye mpango mwingine wa fedha za serikali kulingana na mgao wa fedha kutoka serikali kuu. Tumeleta hapa bilioni 11. Tumejenga hospitali ya mkoa ya rufaa hapa, wote mnafahamu ujenzi wake katika kipindi hiki cha miezi 9. Serikali imeleta bilioni 21 na milioni 700 ambazo wote mnaona hospitali yetu pale. Nimepita jana, hospitali yetu ni nzuri kabisa. Sasa Njombe itakuwa na hospitali ya rufaa ambayo huduma za kirufaa za matibabu zote zitapatikana hapa Njombe. Kwa hiyo watu wa Njombe zitabakia huduma chache za kibingwa sana, wataenda pengine Dar es Salaam, Moi kule ambako kazi kubwa inafanywa na serikali, Jakaya Kikwete, taasisi yetu ile pale ya moyo pia, alikadhalika na Muhimbili pale kuna huduma za kibingwa sana ambazo, lakini tunataka matibabu ya kibingwa pia yashuke hata kwenye hizo hospitali za mikoa, na ndio maana Njombe hapa sasa imejengwa hospitali kubwa ya mkoa kwa ajili ya kuhakikisha inatoa huduma za kibingwa kwa wananchi. Lakini pia hapa Njombe tumetekeleza miradi mingine mahususi, labda niitaje kwa uchache ili mjue nini kinafanyika katika fedha hizo zaidi ya shilingi bilioni 375 ambazo zimeletwa hapa Njombe kwa miezi 9. Tumeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Njombe Makete kilomita 107.4. Wote mnafahamu hii barabara, zamani ambao walikuwa hawajui kupita hapa ilikuwa ni shida sana. Kipindi kama hiki mvua ikianza kunyesha kutoka Njombe, ukianza tu pale Ramadhani unaanza kukutana na kukwama kwa magari. Tope tupu kila mahali, lakini sasa wote ni mashuhuda, barabara inamelemeta. Tumejenga sehemu ya Njombe Moronga kilomita 53.9. Ujenzi wake huu umegharimu shilingi bilioni 109.2, na hii kazi inaenda kumalizikia malizikia, maana yake tuko asilimia 95.68 na tayari barabara inaanza kutumika. Lakini pia tunajenga barabara ya Moronga Makete kilomita 53.5, ni kipande hicho katika barabara hiyo ya kilomita 107 ambayo pia ujenzi wake utagharimu shilingi bilioni 110 na kazi hii imefikia asilimia 86. Lakini kuna ujenzi wa barabara nyingine ya Itoni Ludewa Manda kilomita 211, ni barabara ndefu kidogo, tunaijenga kwa kiwango cha lami, tunachanganya na zege. Ujenzi wa kipande cha pili cha Lusitu Mawengi kilomita 50 kwa zege, Tunajenga pale kwa gharama ya shilingi bilioni 159, ujenzi wake umefikia asilimia 83.46 na kilomita 44 kama nukta 9 hivi umeshakamilika. Kazi hii ilipaswa kuwa imeshakamilika tangu mwaka jana, lakini kama mnavyojua kumekuwa na changamoto mbalimbali. Uviko 19 umeleta changamoto kwa wakandarasi wetu kuleta vifaa, pamoja na sababu nyingine kunakuwa na ucheleweshaji kidogo, lakini wote ni mashahidi, mnaona barabara ile ilivyo nzuri, teknolojia ya kisasa, barabara imejengwa kwa zege, na wananchi wa Njombe sasa watasafirisha mazao yao, watasafiri wao wenyewe huku wakiwa wameondokana na adha kubwa ambayo walikuwa wanaipata. Lakini tuna kipande cha Iton Lusitu kilomita 50, taratibu za kumpata mkandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi zimefikia hatua ya mwisho. Wakati wowote akipatikana, basi kazi itaanza mara moja. Kuna miradi mingine mingi tu ya ujenzi wa barabara hapa Njombe, Njombe mjini, pale mji wa Makambako. Nimewambia mimi natoka kijiji cha Ilembula, pale kijijini kwangu nimekuja safari hii nikashangaa nakuta kuna kilomita 1 ya lami inawekwa pale. Nimemuuliza mbunge wangu Dr. Dugange, ananiambia sio lami tu, mpaka taa zitawekwa. Kwa hiyo serikali hii imeamua kwenye miji midogo tutakuwa tunajenga barabara za lami, tunaweka na taa, na ni maeneo mengi yanawekewa hivyo. Wote mmeona Makambako, mmeona baadhi ya mitaa ya hapa Njombe, na tunaendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine mbalimbali. Natambua pia ipo kiu kubwa ya wananchi wa Njombe pia kutaka kujua kuhusu mradi wa makaa ya mawe wa Liganga na Mchuchuma ambao upo katika wilaya ya Ludewa. Nataka niwahakikishie wananchi wa Njombe, ni kweli mwekezaji katika mradi huu alikuwa amepatikana, lakini kulitokea changamoto kidogo kwa mwekezaji, hakuwa ameanza hii kazi. Serikali inatambua umuhimu wa mradi huu na tunaufuatilia kwa makini sana. Sasa hivi kuna majadiliano yanayoendelea kati ya mwekezaji na serikali, tunaendelea kujadiliana naye ili tukamilishe, aanze kazi mara moja. Na msimamo wa serikali upo wazi. Tunataka mwekezaji huyu aanze kuchimba chuma, aanze kuchimba makaa ya mawe, azalishe umeme kwenye eneo hili, kwa sababu hizi bidhaa zote tatu tunazihitaji. Tunazihitaji ndani ya nchi yetu, lakini nyote mnajua kwamba chuma sasa hivi kina soko kubwa sana duniani. Kwa serikali inafanya majadiliano naye, tutakubaliana naye tukilinda maslahi ya nchi yetu. Kama hatofikia muda ambapo tunafikiri sisi tunataka serikali, basi tunao mpango wa kuangalia kama tunaweza kupata mwekezaji mwingine ili chuma hiki cha Liganga na makaa ya mawe na uzalishaji wa umeme tuweze kupata. Na ningependa kuambia watu ambao hawana taarifa za kutosha kuhusu mradi huu, huu ni mradi mkubwa na wa kimkakati, kwa sababu tunategemea kutoka kwenye mradi huu kupata makaa ya mawe takriban tani milioni 428. Tunategemea kutoka kwenye mradi huu kupata megawati 600 za umeme.